Bwana asifiwe. Tunaendelea kumrudishia Mungu sifa na shukrani kwa kazi anaendelea kufanya juu yetu. Tunasema jina lake libarikiwe sana. Ametupatia neema ya kufika mbele ya uso wake, kumrudishia asante, sifa na shukrani kwa yote ametenda. Na hivi thème ya mafundisho ya leo ambayo tunatafuta zungumzia inasema juu ya les sacrifices d'Abel et l'offrande de Caïn. Amen. Tunatafuta zungumzia juu ya sacrifice ya Abel na offrande ya Kaini. Iko vitu mbili pale tofauti ambayo tunapenda tuzungumzie. Amen. Na tutasema neno la Mungu katika kitabu cha Genèse, Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5.
Mstari wa 3 mpaka wa 5 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Siku zilipopita, Kaina akapeleka ya matunda ya udongo kwa Bwana, na Abeli yeye vile vile alipeleka wa wazao wa kwanza wa kundi lake na ya mafuta yake. Bwana akaheshimu Abeli na zabihu yake, lakini hakuheshimu Kaina na zabihu yake. Kaina akakasirika sana, uso wake ukakunjamana. Amen.
Amen. Inatuambia en français, au bout d'un certain temps, Caïn apportant des produits de la terre en offrande pour le Seigneur, Abel de son côté apportant en sacrifice des agneaux premiers-nés de son troupeau, dont il offrit au Seigneur les meilleurs morceaux. Le Seigneur accueillit favorablement Abel et son offrande, mais non pas Caïn et non son offrande. Amen. Hapa tunazungumzia kwa vitu mbili hapa tunataka kuzungumzia. Kunakuwa ile wanaita sacrifice mu français na ingine ni offrande. Amen. Tulitafuta kwanza kuleta au kudéfinir ile concept mbili. Sacrifice ni kitu gani na offrande ni kitu gani? Na tutapofasiria hakuna tofauti sana. Na tofauti kwa kitu kidogo tu. Mungu atusaidie sana. Sacrifice hapa tunaidefinir mu hali ya religion, ya dini. Sacrifice iko sadaka au tendo ambalo mtu anafanya, anatolea Mungu. Amen. Inaweza kuwa kusema sadaka ambayo mtu anatolea Mungu. Na hiyo sadaka mtu anaitoa inakuwa accompagnée na macérémonie fulani ya kurendre hommage kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mtu anatoa sadaka kisha na accompagner na anaenda ana rendre hommage kwa Mungu, sababu anajua Mungu hakuna aliye kama yeye. Mungu iko tout puissant, Mungu iko souverain. Na wakati mtu anatolea Mungu, anarendre Mungu ile hommage. Mungu atusaidie sana. Ni kitu ambacho mtu anatoa na ndani ya roho amejitayarisha, anatoa na ananyenyekea, hatoe juu Mungu amsifu. Amen. Hatoe juu watu waone anatoa. Mwile sasa tunataka kusema. Me anatoa na ndani ya roho yake anajua ni nini anatoa. Mungu asaidie sana. Anatoa na ananyenyekea. De façon que kuna rendre Mungu hommage, anamuonyesha Mungu bila wewe mimi siko kitu. Wewe ndio tout puissant, wewe unastahili, wewe ndio unastahili kunibadilisha, kuniokoa, wewe ndio unastahili kutatua shida ambayo niko nazo. Amen. Ile ndio tunaita sacrifice. Lakini offrande nayo ni sadaka ambayo mtu anatoa, na hiyo sadaka haiko accompagnée na mahommage. Amen. Na ndio maana nilitia ile terme nikasema ni sacrifice d'Abel et offrande de Caïn. Sasa vile Biblia inatuambia Abeli alitoa ile sacrifice yake na Mungu asaidie sana. Alimkubali kwanza Abeli na kwa mwisho akakubali ile sacrifice ambayo alifanya. Ni kwa sababu Abeli alijua nini iko anatoa na namna gani inabidi amtolee Mungu wake. Amen. Na huyu Kaini yeye wakati alitoa hakutoa sawasawa na ndugu yake. Alitoa tu na sadaka ya kawaida. Mais ndani ya roho, ndani roho yake kukuwa bien disposée. Tunaweza kusema vile hakuya kurendre hommage kwa Mungu kwa vitu ambavyo anamtolea Mungu wake. Na Mungu ambaye anajua roho ya mwanadamu aliangalia roho ya Kaini, akaona tendo Kaini kwa anafanya, peut-être mawazo ilikuwa ya mzuri juu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Alikuwa na mawazo mzuri, ilikuwa nitolee Mungu wangu, mais roho yake hakuitayarisha. Mungu atusaidie sana. Roho yake hakujua namna gani kuitayarisha. Mais neno la Mungu linatuambia Abeli yeye alicomprendre. Nimtolee Mungu na siwezi fika mbele ya Mungu na roho yangu siitayarishe. Amen. Kama nitamtolea, ilifo nimuoneshe Mungu kama yeye ndiye tout puissant. Yeye anastahili. Nimurendre hommage, iko souverain. Mimi kama niko mtu wa chuki, siwezi kumtolea Mungu na chuki kingali ndani ya roho yangu. Mungu asaidie sana. Mimi kama niko mtu ambaye ninasemaka uongo, siwezi kumtolea sacrifice na uongo uko ndani yangu. Abeli alipata wakati wa kujitayarisha. Amen. Na ni vile tunatofautisha ni vitu mbili, sacrifice et offrande. Alors hii verset ya Genèse 4 3 jusqu'à 5 inatuonyesha vile Mungu alikubali Abel kupitia sacrifice yake, lakini Mungu akakatala nani? Kaini. Ilikuwa siku mingi tunasomaka hii verset, na mimi nilikuwa ninaisoma sana, mais nilikuwa napenda ni comprendre au juste pourquoi Mungu alifurahiaka sadaka ya Abeli. Elewa jinsi Mungu alitofautisha hiyo sadaka mbili. Akakubali sacrifice ya Abeli, hakukubali sacrifice ya Kaini. Sio kama jibu gani mtu anaweza kujipatia wakati anajipose vile. Mungu asaidie sana. Na inawezekana kuko siku hata ushajipose ile question, mais hauyapataka jibu. Mais Biblia inatuambia ukiingia mu maandiko unapima kutafakari, majibu yote kwa ndani ya maandiko. Mungu asaidie sana. Huyu Mungu haiko injuste juu akubali Abeli na akubali sadaka yake. Kuko vitu mbili. Alikuja kwanza kutoa, Mungu akamkubali. Mungu asaidie sana. Mungu ambaye anakusondea roho zetu, akatazama roho ya Abeli, akakubali kwanza Abeli. Kabla hayatoa sadaka, Mungu alikuwa ashamkubali. Mungu asaidie sana. Na wakati alitoa tena, Mungu akakubali sadaka yake. Mais contrairement na ndugu yake, kwa sababu alikia kutoa, mero yake ilikuwa karibu vitu mingi. Mungu asaidie sana. Na consequence ile vitu sasa ni ile ilionekana kwa macho. Wivu, chuki kaingia, akaua ndugu yake. Mungu asaidie sana. Na unaposoma maandiko katika kitabu cha ya Walawi verset verset pale, utacomprendre que ile wakati kila kitu ambacho ilikuwa kizazi cha kwanza kumanyama, Biblia inatuambia ilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vina appartenir kwa Mungu. Amen. Ni vitu ambavyo d'office kama niko wa kwanza tu vile ni vya Mungu. Na mimi nawaza Abeli alikuwa na ile information, kwa sababu anatuambia pa Abeli alitoa nini? Caïn apporta les produits de la terre et en offrande pour le Seigneur. Abel de son côté apporta en sacrifice des animaux, iko pluriel, des animaux premiers-nés de son troupeau. Mungu asaidie sana. Alileta manyama mingi, wale ambao ni wazaliwa wa kwanza. Peut-être alikuwa na information ambayo tunasoma kule Levitiki hapa. Mungu asaidie sana. Juu kila kitu yote ya manyama ambayo inazalika ya kwanza, Biblia inasema ilikuwa ina appartenir kwa Mungu. Alileta nyama, maproduit d'origine animale. Mais mwenzake akaleta maproduit d'origine végétale. Akaleta majani kwa Mungu. Mungu asaidie sana. Na ndio maana Biblia inatuambia Mungu alitazama kwanza Abeli, akatazama na Kaini, akakubali kwanza Abeli, hakukubali Kaini. Na kwa mwisho sadaka yake ikakubaliwa. Mungu asaidie sana. Tunaweza kujiswali, kwa nini Mimi nafanyaka hivi, kazi yako na kuimbiaka nafanyaka hivi. Sasa kwa nini na mimi unijibie? Amen. Kwa nini unijibie? Huyu Kaini alikuwa na mawazo ya mzuri ya kutolea Mungu wake. Mimi sadaka yake kukubaliwa. Na yeye peke kukubaliwa. Mungu asaidie sana. Tutasoma katika kitabu cha Waroma sura 2 mstari wa 11 mpaka 13.
Kwa maana hapana upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wakiwa na sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa sababu si wenye kusikia sheria walio wenye haki mbele ya Mungu, lakini wale wanaotenda sheria watakaohesabiwa haki. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Ya Rome 2:11 13. Vile Biblia inatuambia Mungu hana upendeleo. Amen. Mungu hana upendeleo. Na tunazungumzia ile sadaka ya Kaini na Abeli. Donc hapa neno la Mungu linatuonyesha ke Mungu kama alikubali sadaka ya Kaini, alikubali sadaka ya Abeli, hakukubali sadaka ya Kaini, ni kwa sababu Mungu hana upendeleo. Neno la Mungu linatuambia hivi pale ku 11, car devant Dieu il n'y a pas d'acception des personnes. Dieu pale iko na sens tu ya upendeleo. Amen. Mais tous ceux qui ont péché sans la loi périront aussi sans la loi. Amen. Ule ambaye atakosa atafanya dhambi, ile ile sheria ndio itamhukumu. Mungu asaidie sana. Et tous ceux qui ont péché avec la loi, wewe ambao ulifanya dhambi na unajua sheria, Biblia inatuambia ile ile sheria itakuhukumu. Mungu asaidie sana. Hapa tunatafuta kuexplique sasa. Tunaanza habari ya Kaini na Abeli. Ujikamate sasa wewe na mimi tujikamate kuplasa wale watu. Amen. Sie vile vile tunakia kutolea Mungu sadaka zetu. Amen. Wakati mimi niko nahubiri hapa, niko mimi natoa sadaka kwa Mungu. Wakati unakuja kuimba, unatoa sadaka kwa Mungu. Amen. Ni sadaka tuko tunaenda kumtolea Mungu. Wakati tunakuja chaque dimanche kumwabudu Mungu, tunakuja kutoa sadaka kwa Mungu. Tunapokuja kila lundi, mercredi, vendredi, mimi naenda kukanisa, tunakuja kutoa sadaka kwa Mungu. Mungu asaidie sana. Kila mtu ambaye anakuwa na kazi ndani ya hekalu, wakati anapokuja kufanya kazi kwa ajili ya hekalu, anakuja kutoa sadaka kwa Mungu. Ni pale kunakuwa problema kwa sema Kristo. Mungu asaidie sana. Katikati yetu kunaweza patikana Babeli na kunapatikana Makaini. Mungu asaidie sana. Ni kila mtu ajiangalie namna gani anatoa sadaka yake wakati anakuja kwa Mungu. Amen. Biblia inatuambia Abeli alitoa offrande, Mungu akamkubali na akakubali na ofrande yake. Lakini Kaini yeye hakukubaliwa na sadaka yake haikukubaliwa. Na sisi vile vile tunapokuja kufanya kazi ya Mungu, inabidi tujiangalie namna gani tunakuja kufanya kazi ya Mungu. Amen. Naweza kufanya kazi ya Mungu kumbe na niko Kaini. Amen. Nasimama niko nahubiri, Mungu akubali. Hanikubali na akubali mahubiri yako. Kumbe na tubidi tunafanya attention kesho. Amen. Unaweza kuja kila siku hapa unamtumikia Mungu, kumbe uko Kaini. Sadaka yako unatoa Mungu haikubali. Maombi yako unatoa Mungu haikubali. Na wewe peke yako ukubali. Na utafanya miaka na miaka huko kazi ya Mungu. Unafanya kazi ya Mungu, unakuwa kulialia ni kwa sababu quelque part hauangalia namna gani unatoa sadaka yako. Mungu asifiwe sana. Hata machakumi masadaka tunatoaka hapa iko sadaka.
Biblia inatuambia pia hapa katika Romains 6 inasema Mungu hana upendeleo. Sheria za Mungu tunazijua. Amen. Mungu anatufundisha namna gani na nini tumtumikie. Iko sheria zake. Amen. Mungu anatuambia namna gani kazi yangu ya utumishi nifanye. Kunakuwa masheria. Wewe mwimbaji, kunakuwa masheria namna gani unabidi uimbie Mungu wako. Amen. Kama unaimbiaka Mungu juba tubakia kusukuma sauti mzuri kwa kutaka, acha nikwambie sadaka yako ni sadaka ya Kaini. Amen. Mungu atakukubali. Kama unaimbiaka Mungu juu imbe mzuri watu wakutolee pesa, Mungu anaona roho. Amen. Kuna kwa wengine wanaweza imba juu imbe mzuri wanitolee pesa. Acha wakutolee pesa kama haiko roho yako. Amen. Na ukifanya kazi ya Mungu juu ya kutafuta pesa, acha nikwambie Mungu anaona roho. Ile sadaka ni sadaka ya Kaini. Mungu asifiwe. Kwa mimi ndani ya makanisa. Mimi nakumbuka zamani sana tulikuwa kidogo, wakati mtu alikuwa anaokoka anasema mimi naokoka juu niende mbinguni. Mais leo ukisikia watu wengi mu makanisa haiko kwenda mbinguni tena, inakuwa kutafuta pesa. Amen. Sadaka huko natoa, acha nikwambie, iko sadaka ya Kaini. Sababu ile Mungu anaona roho. Unakuja kunitumikia sababu kunakuwa mavize. Na wakati tunakuwa na vize, ile sadaka yako Mungu ataikubali. Na wewe peke Mungu atakubali. Mungu asaidie sana. Ndani ya Biblia kunapatikana mifano mingi ambao Mungu alitayarisha kwa kufunza Wakristo. Amen. Kunapatikana vile vile sheria za Mungu anatuonyesha namna gani na vitu kumtumikia huyu Mungu wake. Sasa ni kwako wewe kuchagua na mimi kuchagua. Mungu asaidie sana. Wakati unakuja kanisani dimanche, namna gani unakuja kutoa sadaka yako? Amen. Biblia inatuambia Abeli alikomprendre, siwezi kwenda kutoa sadaka kwa Mungu bila kurendre hommage kwa Mungu wangu. Na pour que nirendre hommage, nimuoneshe puissance yake, ukubwa wake, ninyenyekee, inabidi nijitayarishe kimoyomoyo. Amen. Ile acte ya kutoa hiyo nyama ilikuwa acte ya kuondoa ile esprit ya mnyama ambayo ilikuwa ndani yake, esprit ya vengeance, esprit ya haine, ya jalousie, aliondoa na akakuwa libre. Mungu akaona roho yake akamkubali na sadaka ikakubaliwa. Inawezekana unaenda kanisani kila siku, unaimbia Mungu, unahubiri, unafanya kazi ya Mungu, umekuwa na maproblemu moyoni na ndugu yako. Amen. Na utatoka hapo na kutana tena mjia, problemu zinarudia. Acha nikwambie, sadaka yako unatoa ni sadaka ya Kaini. Amen. Mungu anapenda tubadilike. Kwa sababu anatuambia hiyo hiyo sheria ambayo tuko tunafundisha ni ile sheria itatuhukumu. Amen. Ni ile sheria itatuhukumu. Mungu hana upendeleo. Kama vile neno la Mungu linasema, tutaweza tena kurudilia pale kwa Romains 2:11 jusqu'à 13. Biblia inasema car devant Dieu il n'y a pas d'acception des personnes. Amen. Mungu hana upendeleo. Tous ceux qui ont péché sans la loi périront aussi sans la loi. Amen. Ukikosea mtu, ukifanya dhambi bila sheria, utahukumiwa vile vile bila sheria. Amen. Wakati tunapokuja kufanya kazi ya Mungu, tunaweza kukosea Mungu. Angalia namna gani unamtolea Mungu sadaka yako. Amen. Na ukimkosea Mungu, ukifanya dhambi, utahukumiwa. Na anatuambia tena, tous ceux qui ont péché avec la loi seront jugés par la loi. Ce ne sont pas, en effet, ceux qui écoutent la loi qui sont justes. Mungu asaidie sana. Tena nasema haiko ule ambaye anasikia sheria za Mungu yeye ndio mtakatifu. Biblia upeke kwanza ni sheria za Mungu. Mungu asaidie sana. Kila dimanche tunapokuja tunasikia maneno ya Mungu, tunasikia sheria za Mungu. Tunapokuja lundi tunasikia sheria za Mungu. Tunapokuja mercredi, vendredi tunasikia sheria za Mungu. Hata katika manyimbo tunazoziimba tunasikia sheria za Mungu. Na Biblia inatuambia haiko tu tulisikia tunakuwa washindi. Mungu asaidie sana.
Amen. Mtu wote unapokuja kanisani ujiangalie. Kwa na kiamu kanisa kutoa sadaka yao banalala. Amen. Ile ni sadaka ya Kaini. Mungu asaidie sana. Kama unakuwa na tabia ya kulala, tunaona mtu alikia mkanisa anaanza kusinzia. Amen. Na akikuwa mbele ya telefoni ma TikTok hizi, hakuna kusinzia. Amen. Hawezi sinzia. Mimi nakuwa na prepare maleso yangu ya kufundisha kesho na nalalaka upita examen, nikilala nyuma ni mimi. Na quelquefois après kumaliza kuandika na mimi nakamataka na mengine naingia na naviguer. Mule kuna naviguer tuna kuko wenye mimi na biko na naviguer mpaka ile mimi. Biko na naviguer. Amen. Mais ukimwambia aombe hata miniti kidogo hapa, usingizi utakuja. Mungu asaidie sana. Ile nayo ni sadaka ya Kaini ambayo tuko tunatoa mbele ya Mungu. Tunajua sheria ya Mungu inatukataza kulala. Tunajua sheria ya Mungu inatuambia tutafanya kazi ya Mungu hivi, na tunafanya namna nyingine. Hiyo sheria ambayo tunajua na tunaibafue itatuhukumu ile siku ya mwisho. Amen. Kumbe inatubidi tufanye attention. Na tutakuwa watu wa kulialia. Oh Mungu, mbona mimi Mungu anaona kazi unafanyaga. Me kazi unafanyaga haiko kazi ya Abeli, haiko sadaka ya Abeli. Na ndio maana Mungu hawezi kuikubali tu na hawezi kukubali na wewe. Na anatuomba tubadilike. Haiko juste. Tukikuwa tunatoa sadaka yetu sawa